Taarifa kutoka vyombo mbalimbali vya habari duniani na ulimwenguni pamoja na official page ya Chelsea leo imemtangaza mchezaji mwenye asili ya Kijerumani anafahamika kama Kai Havertz kuwa ni mchezaji wa Chelsea rasmi. Ifahamike kabla ya kujiunga na Chelsea, Kai Havertz alikuwa akitumikia club ya Bayer Leverkusen katika ligi ya Bundesliga nchini Ujerumani. Usajili huu umechukua takribani wiki 3 kabla ya kutangazwa rasmi. Ikumbukwe baada ya korona kurejea, Kai Havertz alikuwa katika kiwango bora zaidi kuliko mchezaji mwingine yoyote katika ligi ya Bundesliga. Hivyo Chelsea wakavutiwa zaidi na kiwango chake. Chelsea walikumbana vikumbo na timu kubwa kabisa katika ligi ya Bundesliga, Bayer Leverkusen, kunasa saini ya Mjerumani huyu. Ifahamike Ujerumani kwa sasa ipo katika kipindi kinachofahamika kama the golden period, kwamba wachezaji wao wengi kwa sasa ni nyota, wachezaji wao wengi kwa sasa ni dhahabu, kuanzia golini mpaka mbele. Ifahamike striker wao mkubwa kwa sasa ambaye anaongoza kwa kufumania nyavu, Timo Werner, pia amesajiliwa na Chelsea. Hivyo Kai Havertz anaenda kuwa miongoni mwa Wajerumani ambao wameshaitumikia klabu ya Chelsea. Kwa nafasi yake ya kiungo, mchezaji wa mwisho ambaye kucheza kutoka katika ligi ya Bundesliga ama kuwa Mjerumani anafahamika kama Michael Ballack. Ifahamike kwamba Michael Ballack alicheza kwa mafanikio makubwa sana kunako klabu ya Chelsea. Mpaka leo huyu ni legend wa Chelsea. Alifika kunako fainali ya UEFA Champions League msimu wa 2007 2008. Hivyo wachezaji wengi wanampenda Michael Ballack na amekuwa icon. Hivyo vivyo hivyo pia kwa mashabiki wa Chelsea pia wanampenda sana Michael Ballack. Je, Kai Havertz atakwenda kuziba pengo la Michael Ballack au kwenda kuongeza ubunifu zaidi? Ifahamike anatumia mguu wa kushoto na kunako klabu ya Bayer Leverkusen alikuwa akitumia mguu wa kushoto, na sasa Chelsea wameinasa saini yake kwa kiwango cha paundi milioni 80 ikiwa na nyongeza ya paundi milioni 10, kwa sababu endapo mchezaji huyu atafanikiwa kuchukua ubingwa wa Champions League, hivyo Chelsea watasadikika, watalazimika kulipa kiasi cha paundi milioni 10 kama ads on Fabrizio Romano wanaandika. Vivyo hivyo pia mchezaji huyu anakwenda kuwa mchezaji wa tatu wa Kijerumani katika klabu ya Chelsea. Wengi wanatarajia makubwa kulingana na talent yake aliyonayo. Kabla ya kujiunga na Chelsea, Kai Havertz alikuwa akitumikia katika klabu yake, katika timu yake ya taifa ya Ujerumani, na baada ya kumaliza mechi na Spain amepanda ndege na kuelekea Chelsea kukamilisha dili hili. Na kama Chelsea wangeshindwa kumsajili mchezaji huyu, mchezaji huyu angeingia katika kikosi cha Bayern kwa pesa ndogo msimu unaokuja. Je, Chelsea wamelamba dume kumsajili Kai Havertz au yatakuwa ni yale yale tu kusajili pasipo kuangalia ligi inataka nini? Huu ni usajili wa tano mkubwa Frank Lampard kufanikisha katika klabu yake ya Chelsea. Je, wanajiandaa kubeba mataji makubwa msimu unaokuja au la? Mimi sina mengi, lakini hii ni The Title. Tunaishia hapa kwa leo, na tungependa utuambie nini maoni yako kuhusu usajili huu wa Chelsea, ama nini unatarajia kutoka kwa mchezaji huyu.